Ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika mji wa Haydom kwa ndugu Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 23 tarehe 13 mwezi wa 7 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, jina la mradi ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika mji wa Haydom yenye urefu wa kilomita 1. Mahali mradi ulipo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu upo katika mji wa Haydom, kata Haydom, katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, lengo la mradi ni uboreshaji wa miundombinu ya barabara ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kijamii na za shughuli za kiuchumi na muonekano mzuri wa mji wa Haydom kwa wakazi wa mji wa Haydom. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 5 mwezi wa pili 2025 unatakiwa kukamilika tarehe 6 mwezi wa 8 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kazi kufanyika ni ujenzi wa makalavati, kuweka lea na tabaka za udongo. Hadi sasa mradi umefika asilimia 60. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, gharama mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami mji wa Haydom unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Hematec Investment Limited wa kutoka Dar es Salaam kwa gharama za shilingi milioni 449 laki nne na kumi na nne laki nne na kumi na tano elfu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, faida za mradi huu, wananchi na wakazi wa mji wa Haydom kwa ujumla wananufaika na upatikanaji wa barabara bora itakayorahisisha shughuli za kijamii na za kiuchumi. Mradi huu utasaidia upatikanaji wa ajira kwa vijana na wakina mama wanaofanya shughuli za kibiashara. Mpaka sasa hizi mradi unaendelea na wananchi na wakina mama wanaendelea kufanya biashara za kuwahudumia watu na kuweza kujipatia ajira. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, hitimisho
449 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa barabara hii ambayo ipo katika asilimia 60 ya utekelezaji wake. Najua tulipata changamoto ya mvua juu ya wastani, jambo ambalo limepelekea kuchelewa kidogo kwenye utekelezaji wa ujenzi huu, lakini sasa baada ya kuwapa ongezeko la muda, barabara hii inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 8 tarehe 6. Kwa hiyo tunataka wakandarasi pamoja na wenzetu wa TARURA ambao wanasimamia utekelezaji wa mradi huu kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi hicho ambacho kimeongezwa muda wake, basi mradi huu unakamilika kikamilifu. Na hapa wenzetu wa TARURA pia wamefuata ule utaratibu ambao tulieleza pale shuleni, wametangaza zabuni hii kupitia mfumo wa mnunuzi wa kidigitali ule wa NeST na kupata zabuni kwa ushindani kama ambavyo imeelekezwa na serikali. Na hayo ndiyo maelekezo ya serikali wakati wote. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi!
Safi.
Faida za barabara hii ni nyingi, sote tunafahamu. Wananchi wataendelea kufanya shughuli zao hapa za usafiri na usafirishaji, wataendelea na shughuli zao za kiuchumi, lakini pia itaendelea kupendezesha mandhari ya mji wetu wa Haydom. Na hayo ndio matarajio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili miundombinu hii iwe ya uhakika na inayopitika wakati wote na majira yote ya mwaka. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kukagua na kuona, Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi hii imefanyika vizuri na itaweka jiwe la msingi ili kazi ambazo zimesalia ziendelee kufanyika, mradi ukamilike kikamilifu na wananchi waendelee kupata huduma ya usafiri na usafirishaji kama ilivyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia miundombinu hii ikikamilika iendelee kutunzwa, na faraja ya Mwenge wa Uhuru ni kwamba miundombinu hii ambayo tunawekea mawe ya msingi basi ikamilike, hata Mwenge wa Uhuru unapokuja wakati mwingine ukute kwamba miradi hii imekamilika na imeanza kutoa huduma kwa wananchi. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye! Mwenge wa Uhuru oye! Naomba kusoma maandishi. Jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami mji wa Haydom.